Zuhura Othman Sudi almaarufu kama Zuchu, mke wa Diamond Platnumz, alizaliwa tarehe 22 Novemba mwaka 1993, siku ambayo dunia ilimpokea binti jasiri, shupavu na mwenye weledi. Mara baada ya kuperform kwenye fainali za Chani pale nchini Kenya, Ijumaa ya jana ilikuwa ni zamu ya Tanzania, viwanja vya Benjamin Mkapa almaarufu kama Lupaso. Ilikuwa ni balaa sana. Ilikuwa ni siku ya kilele cha Mwananchi Day, siku ambayo klabu ya Young Africa inaanikiza miongoni mwa matamasha yao makubwa ambayo wanakuwa wanayafanya kila mwaka, tamasha ambalo lilianza 2019. Sasa jana Ijumaa ilikuwa ni kilele cha Mwananchi Day kuelekea msimu mpya wa 2025 2026, na top artist ambaye alikuwa amebeba tamasha zima alikuwa ni Zuchu. Tuache performance, tuache idadi ya dancers ambao waliingia nao kwenye stage, tuache mamia ya watu ambao walifurika kwenda kutazama tamasha hilo. Tuzungumze namna ambavyo Zuchu alikuja na ubunifu wa kipekee, ubunifu ambao unaleta picha mpya kwenye macho ya mashabiki na kila mtu ambaye alikuwa anatazama tamasha lile. Namna ambavyo Zuchu aliingia kwenye stage kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, aliingia akiwa na stage yake yeye mwenyewe kujitegemea, mfano wa box ambalo lilitengenezwa kwa nyasi kavu za asili ambazo pia pembeni yake kulizungushiwa majani fulani, aina maua fulani ambayo ni kama majani. Kama umetazama filamu ya Moana basi utakuwa umeona vimajani fulani vya mfano ule yenye upana fulani, ambayo ni kama alikuwa anazungumza namna ambavyo ilikuwa kama imebeba ujumbe wa uoto wa asili na namna ambavyo hizi uoto wa asili namna ambavyo unapendezesha. Lakini kwa juu ulikuwa ni mfano wa tunda ambalo limebeba mbegu yenye ubora iliyorutubishwa kwa virutubisho vya kisasa kulingana na mahitaji ya mashabiki, na huyo ni Zuchu, zao kutoka shamba linalosifika kwa uzalishaji wa mazao bora, na sio jingine ni WCB Wasafi Record Label ambayo imezalisha mazao kama Rayvanny, Tembo, Harmonize, Mr. Love Bite, Lava Lava, Mbosso Khan Mshedede, huku likiendelea kukomaza mizizi ya D-Voice Jini. Show ya Zuchu ilikuwa ya kibabe sana, kuanzia mpangilio wa matukio, namna ambavyo aliperform, namna ambavyo alivaa iliwavutia watu wengi, lakini namna ambavyo pia aliweza kuenda sawa na mashabiki, namna ambavyo aliweza kutumia sauti ya unyenyekevu yenye utulivu. Hyper hazikuwa nyingi sana. Mikimbio mikimbio kama ambavyo tumemzoea Zuchu sometime akiwa na vibe kukimbia kimbia, jana ni kitu ambacho hakukifanya kabisa. Alipanda kwenye stage, aliimba live, sauti ambayo ilikuwa kwa kweli ina ushawishi ndani yake. Namna ambavyo pia alikuwa anatumia zile body language kwenda sawa na kile ambacho anakiimba, unajua kabisa huyu mtu ana feel kile kitu ambacho anakifanya. So Zuchu anabaki kuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kwa sasa hivi hii game ya muziki wameweza kuitawala, anaifanya vile yeye ambavyo anaitaka. Lakini pia ni msanii wa kike ambaye ameweza kuchukua uaminifu kwa watu mbalimbali siku hizi za usoni, kuanzia kwenye matamasha mengi ambayo amekuwa akiyafanya, lakini namna ambavyo unaona kabisa ameipa thamani career yake. Msanii wa kike ambaye kwa sasa hivi naamini kabisa ndiye msanii wa kike ambaye ili kumpata unatakiwa uvunje kibubu kweli kweli, uhakikishe kwamba muamala mrefu unasoma.
Pablo ukigusa biti na moja, mbili, tatu, twende, lazima irudiwe, sababu nataka nini?
Nishauriwe kwenda nyumbani mapema. Peperusha vidole antena. Twende vidole antena we. Twende vidole antena. Vidole antena. Kwanza kwanza kuna C C C C, alafu kuna wao. Kwanza kwanza kuna C wananchi.
Kwa hiyo Zuchu amekuwa na ushawishi, Zuchu ameweza kusimama mbele hata ya wanaume akasema ya kwamba jamani, kaka zangu, niachieni nafasi niwaonyeshe performance inavyotakiwa kuwa, mimi naweza. Kwa hiyo amewapa ujasiri mabinti wengi sana ambao wanatamani kufika pale ambapo amefika, lakini pia nafahamu hata kwa wasanii wa kike ambao walitangulia kwenye game, naona kabisa wanatamani kufika zile level ambazo Zuchu anafika na kufanya kile ambacho anafanya. Wote ni wakali, lakini kuna namna mtu unamuona kabisa kwamba huyu anafanya kunizidi, kwamba huyu kuna namna ambavyo kwenye huu ukali wake na huu utaalamu wake kuna vitu anaongezea ambavyo mimi huenda sikuwahi kuvifanya. Kwa hiyo naamini pia hata wasanii wengine wa kike wanajifunza kwake. Kuna ambao pia waga hawafichi hisia zao, wanampongeza, unajua zile. So show ya jana bwana kwenye Yanga Day ilikuwa ya kibabe. Zuchu alifanya vizuri sana. Alikuja na ubunifu ambao ni yeye mwenyewe ndio kauanzisha, kaubuni, kaamua kuja na kitu cha kipekee na cha kitofauti kuhakikisha kwamba watu wanaenjoy, lakini wale ambao wamemwamini pia hawajutii kumchagua yeye kuwa msanii kinara kwenye lile tamasha. So bana Zuchu, mimi kama shabiki wa muziki mzuri, mimi kama shabiki wa kitu kizuri, mimi nakupongeza sana. Jana uliua, ulifanya poa, umetuachia maswali mengi sana, watu tunajiuliza mpaka sasa hivi, lengo lako lilikuwa ni nini? Ule ubunifu maana yake nini? Kile ni kinini? Tunaendelea kusema tu lile ni tunda, ilikuwa nini pale chini? Ule ni mboksi ama lilitengenezwa kama meza hivi ama ilikuwaje? Watu waliwezaje kunyanyua lile mpaka ukaingia pale uwanjani? Lakini nimeona pia backstage ulipanda kwa kutumia ngazi. Namna ambavyo yule mtu ambaye alikidesign aliwaza kitu gani, lengo haswa ni nini? So ni maswali ambayo majibu yake Zuchu mwenyewe ndo yuko nayo na yule mtu ambaye alimsaidia kwenye kuunda kile kitu ambacho aliingia nacho kwenye stage. So Yanga Day bana iliisha hivyo, dakika 50 fulani hivi za balaa.
Eti la